Jina naitwa Mhandisi Lightness Mrema, afisa usajili kutoka Bodi ya Usajili wa Wahandisi. Tuko hapa katika viwanja vya Nzuguni Nane Nane tukishiriki maonyesho ya Nane Nane kitaifa kwa mwaka 2025. Sisi kama ERB tukiwa wadau wakubwa katika sekta hii ya kilimo, tunashiriki maonyesho haya tukitoa elimu kwa jamii jinsi namna gani wahandisi waliosajiliwa na ERB wanaweza kuboresha kilimo kwa kutumia teknolojia mbalimbali kama miundombinu ya umwagiliaji na mashine za kilimo na teknolojia nyingine ambazo zinaweza zikaboresha kilimo chetu. Katika banda letu hili tunatoa elimu juu ya majukumu na mamlaka ya Bodi ya Usajili wa Wahandisi. Pia tunatoa elimu ya usajili wa wataalamu ya kada ya uhandisi, jinsi gani wajisajili kutumia mfumo. Pia tunatoa huduma ya jinsi gani huyu mhandisi akisajiliwa anaweza kujiendeleza kitaaluma. Katika banda letu pia tunatoa huduma ya malipo ya ada ya usajili. Pia katika banda letu tunahamasisha ushiriki wa wadau na wahandisi wote katika matukio tuliyoandaa mwezi Septemba. Kwetu sisi Septemba, ERB ni September to Remember, ambao tumeandaa matukio mbalimbali na wahandisi na wadau wote katika sekta hii, ambao tumeandaa matukio kama Engineer CSR Week, tumeandaa Youth in Engineering Forum, tuna Annual Engineers Day na pia tuna Mikumi Excursion. Kwa hiyo tunakaribisha wadau wote na wahandisi wote katika banda letu kupata taarifa zaidi kuhusiana na matukio na huduma mbalimbali za bodi. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Bwana Jeremiah Enos Nyabange kutoka Bodi ya Usajili wa Wahandisi Tanzania ERB. Tuko hapa katika maonyesho ya Nane Nane ya mwaka 2025 mkoani Dodoma kutimiza na kuendelea katika majukumu yetu ya kila siku, ikiwemo pia kusajili wataalamu wa kada ya uhandisi, kudhibiti pia wale wote wanaenda kinyume na sheria na taratibu za uhandisi, lakini pia kuendeleza na kukuza wataalamu katika kada hii muhimu ya uhandisi nchini Tanzania. Nini umuhimu wa wahandisi kujisajili katika Bodi ya Usajili wa Wahandisi? Moja ya faida muhimu ni kuhakikisha kuwa wanakidhi takwa la kisheria la kuhakikisha kuwa wahandisi wote wazawa na wa kigeni pia wanasajiliwa katika bodi yetu ya usajili wa wahandisi Tanzania. Lakini pia inawasaidia kwa wazawa kuwa marketable na kuhakikisha kuwa wanaweza wakafanya shughuli za kihandisi sehemu yoyote bila kuwa na kikwazo chochote, kwani takwa la kisheria la kwanza la kujisajili watakuwa wamelikamilisha ipasavyo. Lakini pia inasaidia kuwa na public trust, kuwa na imani kwenye jamii katika kutekeleza na kufanya majukumu yao ya kihandisi wakizingatia utaratibu na miongozo inayotolewa na Bodi ya Usajili wa Wahandisi ili kuipaisha kada na kuwa bora zaidi. Lakini pia itasaidia kukua katika keria yao kama wahandisi na kuhakikisha kuwa wanachangia katika maendeleo ya taifa kwa ujumla. Hivyo tunawaalika wahandisi wote wahudhurie katika ofisi hii. Tuko pavilion number 4 ya government. Karibuni sana wahandisi.